Usisahau kusubscribe channel yetu.
Lengo hasa la kikao, manake hasa ndiyo maana nafanya ufunguzi, lakini lengo hasa la kikao moja ni ku build up the team. Tunataka twende kama timu moja ya mkoa wa Dodoma, tunataka twende pamoja kama timu moja ya mkoa, lakini kama familia moja ambayo tutaenda kwenye kutekeleza yale ambayo sisi kama serikali kwa pamoja na viongozi wetu wote wa kuchaguliwa, wa kuteuliwa, lakini na kila namna ya mtu ambaye ni mtumishi wa umma kwenye eneo lake, twende kwenye kutekeleza kama timu moja. To build up the culture. Kikao hiki kitusaidie kuwa na lugha ya pamoja kati ya serikali, chama, lakini na wananchi wetu, na tu establish agenda sisi kama mkoa tungetaka twende na tufike wapi. Tumepitia vitu vingi. Mimi mwenyewe nimepata nafasi ya kusoma kazi zote ambazo mtangulizi wangu Dr. Mahenge alizifanya kwenye ofisi. Na rasi pia amefanya kazi ya kusoma kazi alizozifanya Maduka Kesi akiwa katibu tawala. Tumeona makabrasha yetu ya handing over, yapo mambo mengi mazuri ambayo wenzetu wameyafanya na tunao wajibu wa kuyawekea mkazo kuona kwamba tunakuwa na mwendelezo mzuri, lakini pengine kwa haraka zaidi. Kwa tukaona kwamba tukutane hapa na yale ambayo tutahitaji kuyashape, tupate ushirikiano wa pamoja kwenye halmashauri zetu, lakini pia kutoka kwa viongozi wetu. Sisi kama Dodoma tuna utofauti na mikoa mingi. Kwanza sisi tunabeba haiba ya makao makuu yetu ya nchi. Kwa ni lazima vitu vyote ambavyo tunavifanya pia, yeyote ambaye anapata nafasi au fursa ya kufanya jambo linalohusu wananchi wetu akumbuke kwamba sisi kama mkoa tunabeba haiba hiyo. Matarajio ya Watanzania kwenye mkoa wetu ni matarajio makubwa. Wanatarajia Dodoma ifananeje kesho, kesho kutwa. Maana ni sisi ni sehemu. Sisi ni sehemu ya aina gani ya Dodoma tungehitaji ifanane kesho na kesho kutwa. Lakini tunayo bahati kwamba tunao viongozi, kuwa na mkoa ambao tuna mkuu wa muhimili kama Mheshimiwa Spika ni kitu ambacho kwetu sisi ni privilege, na ni lazima Mheshimiwa Spika tutumie uwepo wako leo baadhi ya vitu viweze kwenda, kwa sababu walau tunaye mtu ambaye tukisema hili linahitaji lobby, basi tunaye mtu ambaye anaweza akatusaidia, ili mradi lobby yenye nia ya kufanikisha. Lakini tunao wabunge wetu ambao wanafanya kazi kubwa, na tungehitaji kwa kweli tuweke mazingira ambayo watakuwa ni msaada mkubwa pia kwetu, viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi, ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya na huko chini kwenye kata zetu na matawi yetu. Tunaamini kwamba tukienda kwa pamoja tuna nafasi ya kudefine vizuri mkoa wetu. Yapo mambo ambayo sisi kama viongozi wa mkoa tumeanza nayo. Moja ni swala la migogoro ya ardhi. Tumeona changamoto kubwa kwenye migogoro ya ardhi. Tumeona katika kila watu 10 wanaokuja maofisini kwetu, watu 6 ni kesi za ardhi. Tumeona hili tuanze nalo, na mtaona kwenye upande wa jiji tumekuwa na kamati ambayo tumeshirikisha Wizara ya Ardhi, lakini ofisi za ardhi yetu ya mkoa na jiji, ili tuweze kupata mwafaka wa kata 41 za jiji la Dodoma na mitaa yake 222 kwamba tuwe na zero migogoro kwenye eneo la jiji. Na baada ya hapo tutaenda kwenye mawilaya. Kwa timu hii ikimaliza kwenye jiji tunaenda kwenye wilaya, na watu wa ardhi waliomba kwamba twende Kondoa. Baada ya Kondoa tutaenda Chamwino, baada ya Chamwino tutafanya Kongwa na Mpwapwa, na baada ya hapo tutakuja Bahi na Chemba. Kwa hiyo tungehitaji at least tuwe na mkoa ambao migogoro ya ardhi haitawaingiza viongozi wetu kwenye shida na wakati mwingine hata kwenye fedheha. Maana yake unakuwa na mikutano na viongozi wa kitaifa, matokeo yake mikutano inakuwa dominated na migogoro ya wananchi. Sasa tungeomba maji kwenye maeneo yetu au kuongezewa hela za miradi ya elimu na afya, tunajikuta tunaingia sasa kwenye kesi za kusuluhisha migogoro kwenye mikutano mikubwa ambayo viongozi wetu wanashiriki. Kwa timu hii ya wizara, timu ya ardhi itakapomaliza kazi yake jiji la Dodoma, tutaenda kwenye maeneo yetu ya wilaya, na niombe viongozi wenzangu kule, waheshimiwa madiwani wetu kwenye Maeneo yao ya kata wanafahamu migogoro tulionayo huko, wawe msaada mkubwa kwa wakuu wetu wa wilaya. Ofisi ya mkurugenzi na wataalamu wazingatie professionalism. Tusiwe na migogoro tunatatua, alafu tena mwaka wetu tukutana na migogoro mipya iliyosababishwa na maafisa wetu kwa mwaka huu ambao tumeanza utatuzi wa migogoro. Kwa ujumbe wangu kwa wataalamu na idara ya ardhi wazingatie sana professionalism ya maeneo yao. Na kwa kweli sisi tumezungumza na wizara, pale ambapo maafisa wetu watakuwa wametempa na kutuingiza kwenye matatizo, wizara ambayo ni custodian ya maafisa wake kwenye idara ya ardhi wachukue hatua. Hilo ni eneo la kwanza, lakini eneo la pili ni eneo la elimu. Tutafanya pia kikao maalum cha elimu. Hali ya Dodoma, Mheshimiwa Spika, sio nzuri sana kwenye eneo la elimu, na nimemrifaa Mheshimiwa Spika kwa niaba ya viongozi wote wa kuchaguliwa, kwa maana waheshimiwa wabunge, waheshimiwa madiwani, lakini viongozi wote tulio kwenye maeneo yetu. Bado hali yetu ya elimu si nzuri. Ni lazima wananchi wa mkoa wa Dodoma wawe na stake kwenye elimu ya juu kwenye mkoa huu, na performance yetu sio nzuri. Matokeo yote, matokeo ya darasa la 4 sio mazuri, matokeo ya darasa la 7 sio mazuri, matokeo ya kidato cha pili si mazuri, matokeo ya kidato cha 4 si mazuri, matokeo ya kidato cha 6 sio mazuri. Bado kwa mitihani yote ya taifa Dodoma haiko kwenye mikoa 15 inayofanya vizuri, haiko kwenye mikoa 20 inayofanya vizuri, iko kwenye mikoa mitano ya mwisho inayofanya vizuri kwenye mitihani yote ya kitaifa. Na hili hatuwezi tukatafuta lugha nzuri ya kulizungumza. Kama tunataka kuwa na mchango mkubwa, ni lazima swala la elimu litafutiwe maneno mbadala. Hatufanyi vizuri, hatufanyi vizuri, na ni lazima tuweze kutafuta namna. Tumefanya mtihani wa Primoko, 70% ya watoto wa mkoa huu kwenye Primoko ya form 4 wamepata division 0 na division 4. Kwa hiyo 30% wana ufaulu wa division 1, division 2 na division 3, lakini stake ya shule za serikali ni ndogo sana kwenye performance. Bado stake kubwa iko kwenye shule binafsi. Mheshimiwa Spika, utakuja kwenye wasilisho mtaona bado tuna watoto wanasoma chini ya miti, tuna watoto wanakaa chini, tuna huko Mpwapwa kata 11 hazina shule za sekondari. Sasa lazima hili nalo tulibebe kwenye uzito mkubwa sana na tulihusianishe na miradi yetu ya maendeleo kwamba makusanyo yetu ya ndani ni lazima yajibu mahitaji yetu ya elimu kwenye mkoa, hususan kwenye majengo na madawati. Hatuna namna. Kwa hili nalo ni eneo ambalo tutalipa mkazo mkubwa. Lakini Mheshimiwa Spika na viongozi wote, ni kwenye swala la mapato. Jiji la Dodoma limewahi kuwa la kwanza kwenye mapato, lakini ilikuwa ni mapato ya kuuza viwanja. Tumedrop kutoka bilioni 70 tulizouza viwanja tukakusanya tukawa wa kwanza, na magazeti yote yakatuandika na tukapata sifa za nchi nzima. Sasa tuko bilioni 30. Huenda viwanja vitakapomalizika tukajikuta tumerudi tu kwenye hali ya kawaida kama Chamwino, kama Bai au Chemba. Kwa ni lazima maeneo yetu ya halmashauri tutafute vyanzo vipya vya mapato. Ni lazima ili tuweze kuona mchango wetu wa watumishi wa serikali tulio kwenye kazi, tubuni vyanzo vipya vya mapato vitakavyotuingizia pesa. Nilikuwa na mstahiki meya, tulikuwa tunashare kwenye wakati ambao miradi ya jiji bado haijaanza kufanya vizuri, itakuja kufanya vizuri mbeleni, lakini kwenye wakati ambao bado haijaanza kufanya vizuri, tusisubiri kuchechemea ndo tutafute vyanzo, tuanze mapema. Na lazima watu wetu wa jiji na halmashauri zote tuje na vyanzo vipya vitakavyotuingizia pesa ili kazi zetu ziweze kufanya vizuri. Mtaona kwenye wasilisho wa mapato na matumizi, matumizi pia ni makubwa, lakini bado tuna watoto wanakaa chini. Kwa ni lazima kwenye mapato yetu na matumizi tukubaliane tunatumia kwenye nini na tija yake inakuwaje. Maana mwisho wa siku kama tuna shule ambazo watoto wanakaa chini na mwakani wanaanza darasa la kwanza na wengine wanaanza form 1, madarasa hayatoshi, madawati hayatoshi. Kwa nadhani kwamba hili tuweze kulitilia mkazo kwenye vyanzo vipya. Ningetamani kuona ubunifu wa halmashauri zetu na jiji kwenye vyanzo vipya vya mapato. Najua jiji na miradi ambayo tayari imeitekeleza ndio inaanza ku take off, lakini tuendelee kubuni vyanzo vipya vya mapato.
Ambavyo vitasaidia halmashauri zetu kuweza kupata pesa za kuweza kutekeleza miradi. Lakini yapo maeneo ambayo sisi pia kama viongozi wa mkoa tumeona yapewe kipaumbele. Moja ni ambalo nimesema kwamba Dodoma ni makao makuu ya nchi. Kwenye elimu ni lazima watoto wa mkoa huu wawe na stake kwenye elimu ya juu, kwenye elimu ya kati, lakini kwenye shughuli za wananchi, shughuli za kilimo, shughuli za ufugaji ni lazima ziweze kuwa na tija yenye mchango kwenye makao makuu ya nchi. Tusije tukawa na makao makuu ambayo first feeder ni mikoa inayotuzunguka na si wilaya zinazotuzunguka. Tungetamani kuona shughuli za wananchi wetu kwenye mawilaya, kilimo chao kinakuwa na tija ili waweze kuwa feeder wa kwanza wa makao makuu. Tunaposema makao makuu sasa ni soko kubwa limepanuka, wananchi wanaweza wakafanya biashara nzuri, manake walime vizuri, wafuge vizuri, na kulima kuwe na tija na kufuga kuwe na tija. Na ndio maana tumesema kwanza tunabeba alizeti kama zao letu la biashara, kwamba pale Chemba kwa mfano, Chemba wanakaya 65,000. Potential ya Chemba wanaweza kulima zaidi ya ekari milioni 1, lakini kilimo cha Chemba ni robo tu ya eneo walilonalo. Sasa kama wanaofanya shughuli za kilimo ni robo, ndio maana pia hali ya Chemba kwenye mapato na pato la mtu mmoja mmoja tunaweza tukawa na changamoto. Lakini tuna halmashauri kama Chemba ambayo ikiamua kusimama tu na zao la alizeti kwamba walau kila kaya imelima heka 3, wana zaidi ya kilo milioni 89 wanazoweza kuvuna Chemba peke yao, na wakapata hela kwa wananchi, lakini pia na halmashauri ikaongeza pato lake. Tumesema tucommercialize shughuli za kilimo kwenye maeneo yetu ya wilaya. Mkurugenzi, DC, waheshimiwa madiwani, hebu tuone namna ya kuwasaidia wananchi wetu wakafanya kilimo chenye tija.
Usisahau kusubscribe channel yetu.